Niwashukuru wapendwa wa Dodoma hapa, marafiki wa nyumba ya Abraham, kuandaa semina hii. Dada Doris, Mungu akubariki sana, pamoja na wenzako wote mlioshirikiana, kwa kuwa jambo hili sio rahisi, lakini lina kitu ambacho kiko ndani yake kimejificha, ambacho ni baraka kwa watu wengi. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Tumetoka Arusha asubuhi ya leo, tumefika mapema asubuhi kabisa. Nilikuwa na muda mzuri wa kupumzika na kujisomea na kusoma na kuomba. Mimi na watu wa Arusha tumefurahi, tumefika vizuri na Joshua pamoja na Fred. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu hajafika, anaweza kafika kesho au kesho kutwa, ana majukumu kidogo, lakini pia naye atafika. Bwana Yesu asifiwe. Mpe basi Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa sababu ya muda, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuingia kwenye neno. Muumba mbingu na nchi, umetukirimia baraka zote katika wiki hii tuendapo kujikita katika neno lako, kujifunza na kuomba pamoja, huku tukikusifu na kukuabudu wewe peke yako. Tunasema ni asante kwa sababu wewe siku zote umekuwa ukitenda kazi pamoja na wale wakupendao, na hizi ndizo kazi zako Mungu, watu wakapate kusikia na kuweza kuingia katika agano pamoja na wewe, na wakiisha kuamini wewe Mungu uyashika maisha yao katika agano lako na kuwalinda na kuwatunza na kuhifadhi. Asante kwa sababu ya wokovu mkuu tuliopata, msamaha wa dhambi na uponyaji wa mwili na uzima wa milele. Umetufanya kuwa vichwa wala sio mkia. Umetubarikia kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo, na umetupa haki na uwezo na nguvu na mamlaka. Maadui hawatakwenda kuinuka kinyume na sisi, kwa sababu Mungu tumefichwa ndani yako, nasi tunaishi na kuenenda katika wewe. Asante kwa sababu ya mkutano huu tunaoanza siku ya leo. Naomba uwepo wako ukapata kushiriki pamoja na kila mmoja, hata na wale watakaotusikiliza kupitia mitandao ya kijamii. Naomba neema hiyo Mungu ikapate kuingia ndani ya kila mmoja atakayeambatana na siku hizi za wiki tunapokwenda kuanza leo. Baraka zako zitembee pamoja nasi kwa hekima na maarifa na ufahamu. Tupe njia ya kuweza kufikia kusudi lilokusudiwa katika wiki hii ambayo Mungu umelikusudia sisi kuingia. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, hebu tuseme wote amen. Pigia basi Yesu makofi mazuri. Ni saa 11:15, ni muda mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Wale wanaonifahamu sana kwa muda mrefu, naomba nione mkono. Amen. Wale ambao ni mara ya kwanza kabisa wananiona leo, naomba mkono. Oh, tuko wengi pia. Basi kwa wale ambao ndo mara ya kwanza, naitwa Abshalom, mhubiri wa nyumba ya Abraham. Namshukuru Mungu kwamba tupo Dodoma baada ya muda mrefu, nafikiri zaidi ya miaka miwili, 2 years now. Well, tuna somo linalosema ambalo ni muhimu tuende tulisikilize lilokusudiwa wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kuna kitu ambacho kinaitwa kwenye tangazo letu la somo la mkutano wa Dodoma, Yesu na uzao wa mwanamke kiimani, kiafya na kiuchumi. Yesu na uzao wa mwanamke kiimani, kiafya na kiuchumi. Na neno kuu lililochukuliwa katika neno hili liko kwenye kitabu cha Isaya 43 na mstari ule wa 26. Naomba niende kwenye kitabu cha Isaya, nisome kitabu kile kwanza cha Isaya, alafu niingie moja kwa moja kwenye neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 43 na mstari wake wa 26. Semina hii inaanza leo tarehe 19 mpaka tarehe 22, na mimi naamini itakuwa ni wiki ya baraka sana.
Amen.
Kuna vitu vya kusikia ambavyo vitasikilizwa vya kutujenga, kutuinua na zaidi ya yote kutusogeza katika eneo lingine la neema ya baraka katika Kristo. Lakini pia tutaona mambo ambayo Mungu amekusudia kuyatenda. Mstari wa 26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza upate kupewa haki yako. Hili ndilo neno lililowekwa katika mkutano huu. Hii wiki kama kuna kitu ambacho mtu anasema hajatendewa, hajafanyiwa na Mungu, Mungu alichokiahidi hajafanya kwake, anaweka hili neno katika Agano la Kale akisema, unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako. Kuna mambo, eleza mambo yako, alafu upate kupewa haki yako. Sasa nimechofurahia ni kwamba Mungu yuko kwenye eneo la kukubali kukaa na watu. Amen. Hili ni eneo zuri, Mungu amekubali kukaa. Unajua saa nyingine mtu anaweza akakuahidi, akakupromise vitu, lakini ikafika mahali anataka kukusaidia anashindwa, au kutoa ile ahadi anashindwa. Na unapotaka kumweka kwenye kikao, labda anaona kama katika kile kikao atashindwa, kwa nini amesema atafanya na kufanya. Sasa hapa Mungu anaonyesha ujasiri wake kwamba swala la wewe kuja kukaa na mimi tuzungumze, tukumbushane, tuhojiane, alafu ueleze mambo yako, utapewa haki. Nimekuwa nikimsikiliza Waziri Mkuu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ametembelea nchi sasa hivi nafikiri ana ziara mbalimbali kila mahali. Kila mahali anaweka kama mkutano wa hadhara vile, alafu anasikiliza watu. Watu wanakuja na malalamiko yao, wanazungumza pale, wengine wamezulumiwa, wengine wameonewa, wengine wanapita katika magumu. Kwa hiyo wanaeleza dukuduku zao kwa serikali. Alafu unamwona waziri tu anatabasamu wakati mwingine, wakati mwingine anakunja uso kwamba inawezekanaje mtu huyu asitendewe haki? Kwa nini na serikali ipo? Kwa nini mtu huyu asifanyiwe? Anaita viongozi mbalimbali, wewe unajua hili swala? Unakuta viongozi walikuwa wanatetemeka wanapoulizwa na waziri mkuu. Sasa Mungu yuko kwenye dialogue na sisi, anataka tuhojiane hapa. Labda tuseme hii semina ni tuhojiane. Sema amen, amen. Na kama Mungu anajua wewe amekutendea haki, lakini kuna mtu uko chini amepitisha mbinu zake usizipate haki, basi Mungu yuko katikati ya huu mkutano, atatoa amri ya haki ya kila mtu. Piga kelele, sema amen. Nasema hivi kwa sababu nimejaribu kumwangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amenishangaza anachofanya. Ni kama wakati ule wa marehemu John Pombe Magufuli, alikuwa akiona mtu hajatendewa, anatoa amri pale pale, huyu mtu afanyiwe sahihi, apewe anachotakiwa. Amen. Na unakuta ofisi husika zinahangaika, zinaanza kushughulika saa hiyo hiyo kuitoa haki ya mtu ambaye hakuipata. Sasa naona kama hawa viongozi wetu wa nchi wamekuja kuingia kwenye Biblia, wachukue taratibu Mungu alizoziweka, watu wapewe haki. Sema amen, amen. Nimemkuta mama mmoja anasema amedhulumiwa shamba, nyumba yake na watu wenye hela na wamebadilisha title deed. Waziri alimaliza hapo hapo. Akasema hakuna, huyu mama amekuwepo hapo miaka yote, nyie mmekuja hapa na ujanja wenu mnataka kumnyang'anya. Ikatolewa haki kabibi kenyewe kazeze, lakini akapewa haki yake uzeeni huko. Na mimi naamini kuna haki za watu zilizoko hapa zilizoibiwa katika ulimwengu wa roho mahali fulani au katika eneo lolote ambalo ni haki yako lakini huipati. Mungu anahitaji uipokee haki yako. Tuseme kwa pamoja amen. Nikilichukulia neno hili na kwenda kwenye kichwa cha somo sasa, Yesu na uzao wa mwanamke. Huku ndipo kuna kitu kinachoitwa kiimani, kiafya na kiuchumi. Haya ndio maeneo ambapo kuna watu Matatu: kiimani, kiafya, kiuchumi. Haleluya. Huku ndipo mahali kumecheleweshwa au mtu amedhulumiwa. Ana haki ya kuwa na uchumi. Uchumi maana yake haki ya kuwa na uwezo wa kujikimu kimaisha katika kiwango cha kutokuumiza moyo wake. Haleluya. Sio lazima kuwa bilionea, lakini una uwezo wa kujimudu. Bwana asifiwe. Nikisema kujimudu, maana yake kila malengo ya kazi uliyokuwa unaikusudia kuyafanya unaweza ukayafanya. Malengo yako unaweza ukayafikia. Bwana asifiwe. Sasa kuna hili eneo linaanza kiimani. Amen. Limeanza kiimani, alafu linafuata kiafya, alafu linaenda kiuchumi. Kwa mimi nitaenda kwa kichwa hiki kinachojieleza cha mkutano huu. Haleluya. Tukienda kwenye eneo la kiimani, anaanza Yesu na uzao wa mwanamke. Haleluya. Sasa ili eneo Yesu na uzao wa mwanamke ni kwa sababu mwanamke amepewa majukumu kwenye uzao ya kubeba mimba na kuzaa. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tunamjua mtoto amezaliwa na mama fulani. Amen. Lakini huyo mama kwenye maandiko alikutana na tatizo lilompata kwenye andiko. Tatizo lilompata kwenye andiko. Huyu mama akaingia kwenye kitu tungeweza kusema laana. Sasa ile mwanamke huyu na uzao wake kuteseka na watoto wake, atabeba mimba, atazaa kwa uchungu. Na ya pili, huyu mwanamke atatawaliwa. Hilo ni baada ya anguko. Bwana asifiwe. Sasa huyu mwanamke anataka hiyo haki sasa. Naenda sawa sawa, eh? Bwana asifiwe. Huyu mwanamke sasa anaitaka haki hiyo, lakini anaipataje? Atabidi aende kwanza kwenye imani. Maana hakuna haki pasipo imani. Bwana asifiwe sana. Nikisema imani na haki ni vitu vinavyoambatana katika picha moja. Niende kwenye Warumi sura ya 3 nikuonyeshe imani na haki vinatokea wapi. Eneo muhimu sana la wewe kuona mwanamke huyu anapotaka kupata hiyo haki. Niende kidogo kwenye Warumi. Hebu tembea pamoja na mimi Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumesema njoo tuhojiane. Basi tutaanza kuhojiana kwenye eneo la imani. Huyu anahitaji ukombozi, anahitaji kutoka katika kile kifungo alichofungiwa. Anasema kuanzia mstari wa 21. Warumi 3:21 anasema hivi, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Wonderful. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pana ile haki inayodhihirika pasipo sheria. Hiyo haki inashuhudiwa na Torati na manabii. Okay, chukua hiki kifungu kiweke pembeni. Kama unataka kuandika au unataka kujifunza, chukua hilo neno pasipo sheria. Pasipo sheria. Hiyo haki unayoitaka inatakiwa iondolewe kwanza kwenye sheria. Amen. Inaondolewa kwenye eneo la sheria. Itapatikana wapi? Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Kwa hiyo sheria inatupwa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema sheria tutaiona hapo chini, hiyo sheria iliyofanya kazi. Lakini Mungu anataka sasa kumpa mtu haki, anaiondoa kwanza sheria, lakini akaiondoa kwa wapi? Kwa imani katika Kristo Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Yaani usipoiona hiyo utapoteza kila kitu kizuri cha kwako. Anataka hivi, Mungu anatusaidia. Yaani hapa sisi kujitetea hatuwezi. Unaelewa watu wa Mungu eh? Hii mambo ya kusema Bwana najitetea sijafanya, haipo hiyo. Iko haki inayodhihirishwa pasipo sheria. Jamani, tunahitaji hiyo haki ya mwanamke na uzao wake. Amen. Ushike hela kiuchumi.
Uwe na afya. Sema amen, amen. Hili somo sio dogo, hili somo ni kubwa mno. Lakini usipopata picha nataka kusaidia, na naongea kwenye elimu ya hali ya juu sana, lakini kwenye ufafanuzi ambao lazima utanielewa. Tunaenda sawa sawa, eh? Mwandishi anasema hivi, hiyo haki ya Mungu imedhihirika pasipo, maana sheria ikiwepo ninyi wote hamwezi pewa haki. Ninyi wote. Kwa sababu mstari wa 23 unasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo hiyo dhambi haikuwepo mpaka sheria ilipokuwepo. Sheria ilipoonekana ndipo dhambi ilipoonekana. Sasa Mungu anaona hii mambo ya sheria tuweke kwanza pembeni. Amekuja Yesu. Amen. Katika Yesu unaenda kwenye Warumi sura ya 10. Angalia Warumi sura ya 10 mstari wa 4. Kristo ni mwisho wa sheria. Okay. Kwa hiyo anakuja mtu anayeona hii sheria ikiendelea kudumu itaendelea kumnyima huyu mtu haki. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anaweza akashika sheria akampendeza Mungu. Hakuna. Watu wa Mungu tuko sawa? Jamani, kuna mtu ananisikiliza hapa? Hii mbingu ya hapa duniani, hii nchi hii, hii nchi hautaumia ukijua hii formula. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda hivi, inaenda hivi katika Kristo Yesu, ili kila mwamini. Hiyo ikoje hiyo haki? Iko only one place. Na ndio maana lazima iwe kwa Kristo, lakini katika Yesu wapi? Nitakusomea hapa. Hii haki inasema hivi, katika Yesu kwa wote waaminio. Sawa eh? Wote waaminio. Ile neno waaminio unaweza ukalichorea mduara ukaliweka pembeni ufikirie anaamini nini. Anaenda hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure. Sikiliza hii lugha, wanahesabiwa haki bure, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upamu yake. Full stop. Kipengele kikubwa hapa kiko kwenye damu. Watu wa Mungu mnanipata? Sema amen, amen. Hebu sema imani yangu katika Kristo Yesu nimeipata kwa njia ya neema katika damu yake. Ndugu zangu, hakuna haki pasipo damu. Ukisema unaamini, kuna damu ipo iliyomwagika. Kama unaamini kuna damu iliyomwagika, hapo ndipo palipo panasema kwa njia ya ukombozi tunahesabiwa haki kwa njia ya ukombozi. Ile damu ile, ile damu ile, haleluya, ndiyo inayoleta ukombozi. Petro wa kwanza sura ya kwanza, tusome. Najaribu kujieleza kwa rahisi sana lugha, ili mtu anayetaka haki yake apewe haki yake. Sema amen. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18. Inasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa, tulikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka. Kumbe kukombolewa ni kutoka. Amen. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Okay, kumbe kuna asili niliyopokea, na hiyo asili ndio inanipelekea mimi naona shida, mateso, dhambi, mauti, kuzimu, magonjwa, umaskini. Sasa ili nitoke huko nilipopokea, kuna damu ilikuja. Sema amen, amen. Na hiyo damu ikanikomboa. Sasa ikomboa wapi? Mauti. Lakini dhambi na mauti ilikuwa ina nguvu kwa nani? Hiyo dhambi na mauti ina nguvu kwa nani? Naomba niende vizuri nikusaidie. Ukimaliza eneo hilo la imani Utakuja kwenye eneo la fedha, utakuja kwenye eneo la afya, wala tena hilo litakuwa ni mteremko.
Amen.
Tunaenda sawa eh? Tukishinda hilo eneo la imani, ili eneo la afya ni mteremko. Watu wa Mungu tunaelewana? Hebu sema nimekombolewa. Sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu. Tangu sasa nimetambua nimekombolewa kwa damu. Huko anaonyesha wazi ni asili ya kurithishana mliopokea kwa baba zenu. Hiyo ni tangu anguko. Kwa hiyo ni asili ya dhambi. Sawa eh? Iko tumesoma kule, wote wamefanya dhambi. Wote. Kule kwenye Warumi 3. Wote wamefanya dhambi. Oh, kwa hiyo wote waliofanya dhambi kuanzia Adamu hawakufanya dhambi wao, lakini kwa sababu Adamu alifanya dhambi. Tunaenda sawa eh? Yaani kuna mtoto yuko tumboni atakufa. Si kwa sababu ametenda dhambi. Hajatenda dhambi. Si kwa sababu mama yake amefanya dhambi au baba yake. Walifunga harusi kanisani, walioana kwake. Tena wamebarikiwa na mtoto, lakini atakufa mtoto tumboni. Kamekosa nini? Tunaenda sawa eh? Sasa huyu baba akakatoto katakosa haki ya kuzaliwa, katakosa haki ya kuishi, katakosa haki ya kufurahia maisha ya mwili. Kwa hiyo kanaweza kaingia tumboni, katatoka, kametoka kagonjwa, kametoka tumboni, katakufa kadogo, hakana haki. Sasa ni kwa nini ametenda dhambi mtoto? Hapana. Lakini amerithi, amepokea kutoka kwa baba zake. Unaenda sawa eh? Bwana asifiwe. Sasa kile tulichokipokea kutoka kwa wazazi hicho kilitokea wapi? Wafuatiliaji wa mafundisho yangu watanielewa haraka. Haleluya. Nimewahi kusema hivi, dhambi haijawahi kuwepo kwenye eneo nje ya damu. Dhambi iko kwenye blood. Kwa hiyo ile eneo lako la damu yako ndilo ambalo lina wewe aliyekuzaa. Ndio pale tunapopima vinasaba vyako tunavigundua ni wewe ni mtoto wa fulani. Tunaenda sawa eh? Tunapata kujua baba yako sio huyu, baba yako ni huyu. Niliangalia vituko kwenye mitandao. Mzee ana miaka 70 anaenda kwa kuomba divorce mahakamani aachane na mke wake, miaka 70. Mimi sijui hata kwa nini naenda kuomba divorce. Unaenda wapi tena? Anasema naenda kuoa mke mimi. Nilikuwa nimeteseka, nimekaa na mwanamke, lakini watoto wamenizalia sio wa kwangu. Na watoto wana miaka 60, 65. Sasa wewe mzee unaenda unamwacha, unataka hawa watoto kusema sio wa kwako. Anasema sio wa kwangu. Kwanza hawafanani na mimi hawa. Wanaume na wanawake wao. Sema kweli, saa nyingine hii dunia, saa nyingine dunia. Sasa kumbe kwenye eneo la vinasaba ndio ukomo wa ubishi. Huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani. Kwa hiyo kutokea kwa baba zetu tumepokea vitu. Tunaelewana eh? Sasa hivyo vitu tulivyopokea vimekuwa vikitutesa, vimetunyang'anya afya. Kuna watu wana magonjwa yanaitwa ya urithi. Kuna watu ni maskini kwa urithi kabisa. Yani baba yake alikuwa akipata pesa anaenda kunywa, na huyu ukimpa pesa, yani huyo asipokuwa na pesa anakuwa Mkristo, anakuja kanisani, anakuwa mtu mzuri sana. Tena anamwambia pastor, nimebadilika, Mungu amenisaidia. Kumbe hana pesa. Ngoja apate pesa. Anarudi kwenye ile tabia ya baba yake, na wala hajawahi kumuona, labda alikufa baba akiwa mtoto mdogo kabisa. Lakini mama yake anajua, hii ni ile tabia kabisa ya baba yake. Analewa, anajisahau, pesa ikiisha anakuwa mzuri. Hiyo ulishawahi kuona watu wa namna hiyo? Yaani wanabadilika kwa tabia ya kurithi. Sasa hapa inasema hivi kwamba tumekombolewa. Namba moja ni kwenye source. Amen. Tunakombolewa kwenye source. Kilichozalisha Lisha haya mapito, kuna source, dhambi. Sema amen, amen. Sasa hiyo dhambi iko kwenye DNA ya binadamu, kwenye vinasaba vyetu. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanakazana kutubu dhambi za wazazi wao. Wanakazana kutoba, toba kwa ajili ya wazazi, toba baba yako alikosea, toba njiani, toba. Zile wote ni hofu kwamba anarithi, lakini kusamehewa. Ndio maana anahangaika, hawezi kutafuta toba tena. Tunaelewa nini? Sasa kwa sababu hajui, anahisi zile dhambi za baba ndizo zinasababishia mimi napita hapa. Ndio maana mafundisho ya namna hiyo yana nguvu, kwa sababu kila mtu anajua amebeba mzigo wa familia, makosa ya watu waliokufa zamani, watu walioabudu miungu zamani. Wazazi, mmoja ananipigia simu ananiambia nimeokoka mimi ni kanisa fulani, tena nimebatizwa mtumishi, tena nimeokoka siku nyingi, lakini baba yangu alirithi vikoba vya uchawi kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo wananifuatilia. Nikamwambia na wewe ni mwenda wazimu kabisa. Kwa hiyo wewe nao umerithi tayari vikoba. Kwa nini unahangaika na vitabu? Kristo? Amen. Pata ukombozi kwa Yesu. Haleluya. Piga kelele, sema Yesu. Sema kwa damu yake amenikomboa kabisa. Piga kelele, sema nimekombolewa. Sema tena kwa nguvu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Inaenda wapi hiyo damu kunikomboa? Inaenda kwenye venye vikishakwenda kuangamizwa vile vilivyosababisha nisiwe mwenye haki. Dhambi inaharibiwa, tunaelewana eh? Vyote hivyo, au dhambi inahamishwa, hairuhusiwi kukaa mwilini mwako tena, au dhambi inafutwa. Zote hizo ziko kwenye maandiko ninavyosema. Amen. Ukiangalia kwenye Biblia, imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4. Inasema heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa makosa. Na heri waliosamehewa, wasiohesabiwa dhambi. Kuna heri tatu pale. Amen. Kuna mtu aliyesamehewa, kuna mtu aliyesitiriwa na kuna mtu asiyehesabiwa. Na hizi tatu ziko tu katikati yetu. Kuna mtu hapa tayari, yani shetani anamfuatilia huyo, piga usiku na mchana. Kuna mtu atafanya kosa hapa, uwezo kunyanyua fimbo. Alafu Mungu anasema huyu hajafanya kosa. Mshaikuonaga hiyo? Mungu anasema hamhesabii dhambi. Huyu tumemshika. Alafu eti Mungu anasema hamna, hajakosea. Huyu ushaonaga hiyo? Si ndio maana hahesabiwi dhambi. Yaani anafanya dhambi, heri wanaositiriwa. Anayesitiriwa ndo mbaya, kwa sababu dhambi yake inafichwa chini ya faili. Sawa eh? Ukirudia tena tunaifukua. Mwaka jana ulikosea. Sasa wako wa namna hiyo hawajapata njia ya kutoka kabisa. Alafu kuna mwingine anasamehewa lakini hajui kama amesamehewa. Anarudi kila siku. Anarudi kila siku, nisamehe, nimekosa, sifai, mimi sifai, dhambi ya baba yangu inanifuatilia, natubu kwa dhambi ya Tanzania, natubu kwa dhambi sijui ya nini. Yaani kuna toba mpaka sasa hivi zinaorodheshwa. Ukienda kwenye mikutano ya toba utafurahi, zina majina toba. Natubu kwa ajili ya udongo wa nchi. Hawa jamaa wamesamehewa lakini hawajijui, au wamesitiriwa dhambi zao. Lakini kuna wale ambao, hiyo ndio kiboko nasemaga, hiyo ni nzuri sana hiyo, ile ambayo jamaa anafanya kosa, mashitaka yanaletwa kwa mwenye kuhukumu, mwenye kuhukumu anasema hamna kosa hapa, sioni kosa. Wewe mzee, evidence hizi, anasema hamna.
Sasa inatakiwa uwe na baba mwenye kusimama. Baba yako ndio amekalia kiti cha hukumu. Akikalia mjomba anakumaliza. Lakini akiwa baba yako, baba yako hakuui. Baba yako hakupigi. Baba yako anakusitiri. Hawezi kukubali uende jela. Sasa ndio maana tuna Mungu anaitwa Baba. Sawa sawa watu wa Mungu, eh? Akifika kuwa baba anakutetea hata kwenye kitu chochote. Hilo eneo ni gumu sana wahubiri kulihubiri. Sasa kuna damu iliyokuja kutusamehe, iliyokuja kutusafisha, iliyokuja kutukomboa, iliyokuja kutuokoa. Sema amen. Hakunaga kingine kinachokushika wewe unakuwa mgonjwa na uponaji ni kale kajamaa ka damu kale. Sasa kwa sababu hiyo kule kule kaweka andiko kwa yule yule mwanamke. Amen. Sema akaweka hivi Mungu mwenyewe akasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake huyo mwanamke, huo utakuponda kichwa. Kwa uzao wa mwanamke utakuja, kazi yake ni kumponda uzao wa nyoka kichwa. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ninapoona hili namuona sasa Kristo anakuja. Haleluya. Ambaye amezaliwa anaitwa mzao wa mwanamke ili anikomboe. Sasa anakuja wapi? Wagalatia 4. Wa 4. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, hata ulipowadia miaka 2000 iliyopita ndio uliwadia wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke. Haleluya. Sema amen, amen. Amezaliwa chini ya sheria ipi? Ya dhambi na mauti. Mstari wa 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria ya dhambi na mauti. Sio Torati peke yake, ni kuanzia kwenye Adamu kule. Haleluya. Ili tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ndio pale mhukumu wa haki wa dhambi ni baba yako. Haleluya. Unaenda mahakamani, jaji anayesikiliza kesi ni baba yako. Hebu niambie hapo kuna kesi inaendelea? Tuambiane ukweli. Lakini ngoja ukute hakimu, si yeye aliyekuzaa. Trust me. Akishika kalamu hautoki jela. Lakini akitoka aliyemtoa mwana, amen, ili upate ukombozi, iko hivi, haki yako lazima itapatikana ya msamaha. Na msamaha ukishapatikana, kuna uponyaji unakuja. Na uponyaji lazima uje na kitu kingine. Na hicho kingine lazima kije na kingine. Na hicho kingine lazima kije na kingine. Mungu hawezi kukubariki kwa afya akakunyima pesa. Sahau. Mungu. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Nitakupa maandiko ya haki. Maana hapa tunatafuta haki, njoo tuhojiane. Amen. Eleza mambo yako upewe haki yako. Sasa sisi maelezo yetu tunachodai hapa, tunahitaji maelezo kwa nini tumecheleweshwa kupata haki ya afya. Sasa hivi hapa nikiwaangalia mwenye milioni 100 hapa hamna hata. Alafu mko hapa mnasema Mungu amenibariki, lakini milioni 100 unaisikia kwenye gazeti na hata kuiona hujawahi kuiona. Afadhali ukiwa unafanya kazi benki utaziona za watu, lakini ya kwako. Haleluya. Alafu milioni 100 ni hela ndogo sana dunia hii. Gari tu. Wewe bado unajua hata hiyo ya 20,000 hujawahi kuipata. Sasa kuna nini hapa kama mimi haki? Amen. Bwana asifiwe. Okay.
Sasa kashazaliwa mwanamke, I mean mwanaume,
Mzao wa mwanamke, kaja kazaliwa katika utimilifu wa wakati. Hii nayo ni lugha ngumu. Utimilifu wa wakati maana yake nini? Amen. Kwamba hoja zenu zote zimesikilizwa. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Hoja zote zimeletwa mezani, zimesikilizwa. Sasa utimilifu wa wakati ni hukumu itolewe. Kazaliwa makusudi awakomboe walio chini ya sheria, na amezaliwa na mwanamke. Bwana asifiwe. Kazaliwa na mwanamke. Mwanamke amekuwa akidharaulika. Kwa lugha nyingine, mwanamke hajawahi kupewa heshima mara nyingi. Sababu hizo sio za kuanzia,
zime thamani. Sasa amepunguzwa thamani.
Kwani Yesu alipokuja alishindwa kumrudishia mwanamke ubora wake? Hayo nitaeleza wakati mwingine. Sema amen, amen.
Lakini huyu huyu mwanamke nimeshaambia watu. Haleluya. Tuna mafundisho yanasema mwanaume ndiye aliumbwa kwanza, si ni kweli?
Lakini ameumbwa kwanza
kwenye udongo, sio kwenye roho. Kwenye roho wote wawili wako level moja. Sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema na kwa mfano akawabarikia.
Amen. Hawa wote hawa naowaona hapa mliumbwa rohoni kabla mjavalishwa
vazi la mwili.
Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo ndio Mungu akasema nitengeneze udongo. Sasa ubora wa mtu ni yule wa sura ya kwanza, wa mfano na sura
ya Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu?
Huyu mwanamume, huyu mwanamke katika roho hawako mke wala hawako mume. Oh. Wako kwenye level ya utawala pamoja. Huyu sio mtawaliwa. Ule spiritual wako kwenye level ya juu sana. Tunaenda sawa eh? Lakini
ilipokuja tutengeneze udongo, rohoni, aingie hapo akae duniani, pale ndipo tofautishwa.
aingizwe yule wa
Bwana, palipotofautishwa kwanza yake ikabidi achukuliwe yule wa rohoni mwanamke, naye
atengenezwe kwenye mwili uliokuwa wa udongo wa yule wa kwanza. Kwa yule mtu wa kwanza mwili wake ukachukuliwa sehemu,
akatengenezwa mwanamke, akaingizwa ndani.
Amen. Kwa hiyo hawa sasa pia katika huo udongo wawili wako na level moja. Wakaambiwa na Mungu, shamba hilo, wote wawili wako kwenye level moja. Kwenye eneo lililopoleta anguko, mwanamke akala tunda wa kwanza, palipoganisha sasa majukumu, amen, ya mwanaume,
ndipo ndio pale mwanamke atakayezaliwa na wewe atapita
kwenye mali, kwenye kilio, na wewe utapita kwenye kilio.
Mke na watoto wake ni watu wa vilio. Mwanaume atapigwa nalo kutafuta,
akaekewa majukumu ya kutafuta mali, pesa, akili, tafuta maisha. Utakapopata utapata kwa tabu, utapata kwa raha. Hayo sasa yakawa ni magawanyo baada ya dhambi. Tuondoke kwenye magawanyo baada ya dhambi, tuwapate hawa wawili kabla ya dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa haki mnayoitafuta ni kabla ya dhambi,
baada ya dhambi
ni laana. Amen.
Sasa mnatakiwa muingie tena kwenye utawala, muingie tena kwenye kumiliki, hali ambapo tatizo la mwili kuwa na afya mbaya haitakuwepo. Haleluya. Tatizo la kupungukiwa kiuchumi hautakuwa nalo. Sasa inakujaje? Ndio maana ikabidi sasa aekwe mwanamke ambiwe hivi, na nitaleta mzao wa mwanamke atakayemponda mzao wa nyoka kichwa. Sasa mzao wa mwanamke akaja kwenye Galatia 4:4. Na utimilifu wakati ulipowadia, Mungu akamtuma mwanae akazaliwa na mwanamke. Huyu akaitwa mzao wa mwanamke kwa sababu hajapandiwa mbegu tumboni mwanamke na mtu. Amen. Hakuzaliwa kwa kujamiana na mumewe. Ni Mungu alikuja neno akaingia tumboni akapata mimba akazaliwa mtoto wa kiume ambaye hana asili ya mwanaume ambaye angempa mwanamke mimba. Kwa hiyo akawa sasa sio mzao wa mwanaume, mke. Amen. Amequalify sasa kuwa amebeba majukumu ya laana ya huyu mwanamke na laana ya mwanaume ambaye alishindwa kushika majukumu yake akapewa laana. Kwa hiyo sasa kazaliwa mwanaume anaenda kuwakomboa hawa wawili. Amen. Sasa amewakomboa. Nenda kwenye Wagalatia na mimi sura ya 3. Bwana asifiwe. Anasema mimi nimekataa kuwa maskini duniani kwa sababu nimeijua siri. Wagalatia 3. Hebu liangalie neno. Angalia Wagalatia. Hili neno la Wagalatia mimi nimelitumia sana kwenye eneo la House of Abraham Church. Nyumba ya Abraham ni nyumba ya watu wa aina hii. Naomba nisome kuanzia mstari wa 20 na nianze mstari wa 28, 27. Lakini mstari unaotumia kwenye nyumba ya Abrahamu mstari ule wa mwisho wa 29. Anasema maana ninyi mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. 28. Hapana Myahudi wala Myunani. Hapa ni baada ya ukombozi. Sema amen, amen. Hapana mtumwa wala huru. Hapa ni baada ya ukombozi. Hapana mtu mume wala mtu mke. Tofauti zilizoanza kuwekwa kwenye mwili za udongo Mungu ameziondoa, amekwenda kurudisha watu katika roho. Yale mambo mwanamke alionekana hawezi katika ulimwengu wa roho, huwezi kumwambia hawezi tena, anaweza sasa. Anasema kwenye hilo eneo, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Hapa si kwenye matofali ya udongo haya. Niwashukuru wapendwa wa Dodoma hapa, marafiki wa nyumba ya Abraham, kuandaa semina hii. Dada Doris, Mungu akubariki sana, pamoja na wenzako wote mlioshirikiana, kwa kuwa jambo hili sio rahisi, lakini lina kitu ambacho kiko ndani yake kimejificha, ambacho ni baraka kwa watu wengi. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Tumetoka Arusha asubuhi ya leo, tumefika mapema asubuhi kabisa. Nilikuwa na muda mzuri wa kupumzika na kujisomea na kusoma na kuomba. Mimi na watu wa Arusha tumefurahi, tumefika vizuri na Joshua pamoja na Fred. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu hajafika, anaweza kafika kesho au kesho kutwa, ana majukumu kidogo, lakini pia naye atafika. Bwana Yesu asifiwe. Mpe basi Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa sababu ya muda, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuingia kwenye neno. Muumba mbingu na nchi, umetukirimia baraka zote katika wiki hii tuendapo kujikita katika neno lako, kujifunza na kuomba pamoja, huku tukikusifu na kukuabudu wewe peke yako. Tunasema ni asante kwa sababu wewe siku zote umekuwa ukitenda kazi pamoja na wale wakupendao, na hizi ndizo kazi zako Mungu, watu wakapate kusikia na kuweza kuingia katika agano pamoja na wewe, na wakiisha kuamini wewe Mungu uyashika maisha yao katika agano lako na kuwalinda na kuwatunza na kuhifadhi. Asante kwa sababu ya wokovu mkuu tuliopata, msamaha wa dhambi na uponyaji wa mwili na uzima wa milele. Umetufanya kuwa vichwa wala sio mkia,
Umetubarikia kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo, na umetupa haki na uwezo na nguvu na mamlaka. Maadui hawatakwenda kuinuka kinyume na sisi, kwa sababu Mungu tumefichwa ndani yako, nasi tunaishi na kuenenda katika wewe. Asante kwa sababu ya mkutano huu tunaoanza siku ya leo. Naomba uwepo wako ukapata kushiriki pamoja na kila mmoja, hata na wale watakaotusikiliza kupitia mitandao ya kijamii. Naomba neema hiyo Mungu ikapate kuingia ndani ya kila mmoja atakayeambatana na siku hizi za wiki tunapokwenda kuanza leo. Baraka zako zitembee pamoja nasi kwa hekima na maarifa na ufahamu. Tupe njia ya kuweza kufikia kusudi lilokusudiwa katika wiki hii ambayo Mungu umelikusudia sisi kuingia. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, hebu tuseme wote amen. Pigia basi Yesu makofi mazuri. Ni saa 11:15, ni muda mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Wale wanaonifahamu sana kwa muda mrefu, naomba nione mkono. Amen. Wale ambao ni mara ya kwanza kabisa wananiona leo, naomba mkono. Oh, tuko wengi pia. Basi kwa wale ambao ndo mara ya kwanza, naitwa Abshalom, mhubiri wa nyumba ya Abraham. Namshukuru Mungu kwamba tupo Dodoma baada ya muda mrefu, nafikiri zaidi ya miaka miwili, 2 years now. Well, tuna somo linalosema ambalo ni muhimu tuende tulisikilize lilokusudiwa wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kuna kitu ambacho kinaitwa kwenye tangazo letu la somo la mkutano wa Dodoma, Yesu na uzao wa mwanamke kiimani, kiafya na kiuchumi. Yesu na uzao wa mwanamke kiimani, kiafya na kiuchumi. Na neno kuu lililochukuliwa katika neno hili liko kwenye kitabu cha Isaya 43 na mstari ule wa 26. Naomba niende kwenye kitabu cha Isaya, nisome kitabu kile kwanza cha Isaya, alafu niingie moja kwa moja kwenye neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 43 na mstari wake wa 26. Semina hii inaanza leo tarehe 19 mpaka tarehe 22, na mimi naamini itakuwa ni wiki ya baraka sana. Kuna vitu vya kusikia ambavyo vitasikilizwa vya kutujenga, kutuinua na zaidi ya yote kutusogeza katika eneo lingine la neema ya baraka katika Kristo. Lakini pia tutaona mambo ambayo Mungu amekusudia kuyatenda. Mstari wa 26 anasema, unikumbushe na tuojiane, eleza upate kupewa haki yako. Hili ndilo neno lililowekwa katika mkutano huu. Hii wiki kama kuna kitu ambacho mtu anasema hajatendewa, hajafanyiwa na Mungu, Mungu alichokiahidi hajafanya kwake, anaweka hili neno katika Agano la Kale akisema, unikumbushe tuojiane, eleza mambo yako. Kuna mambo, eleza mambo yako, alafu upate kupewa haki yako. Sasa nimechofurahia ni kwamba Mungu yuko kwenye eneo la kukubali kukaa na watu. Amen. Hili ni eneo zuri, Mungu amekubali kukaa. Unajua saa nyingine mtu anaweza akakuahidi, akakupromise vitu, lakini ikafika mahali anataka kukusaidia anashindwa, au kutoa ile ahadi anashindwa. Na unapotaka kumweka kwenye kikao, labda anaona kama katika kile kikao atashindwa, kwa nini amesema atafanya na kufanya. Sasa hapa Mungu anaonyesha ujasiri wake kwamba swala la wewe kuja kukaa na mimi tuzungumze, Tukumbushane, tuojiane, alafu ueleze mambo yako, utapewa haki. Nimekuwa nikimsikiliza Waziri Mkuu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Ametembelea nchi sasa hivi nafikiri ana ziara mbalimbali kila mahali. Kila mahali anaweka kama mkutano wa hadhara vile. Alafu anasikiliza watu. Watu wanakuja na malalamiko yao, wanazungumza pale, wengine wamezulumiwa, wengine wameonewa, wengine wanapita katika magumu. Kwa hiyo wanaeleza dukuduku zao kwa serikali. Alafu unamwona waziri tu anatabasamu wakati mwingine, wakati mwingine anakunja uso kwamba inawezekanaje mtu huyu asitendewe haki? Kwa nini na serikali ipo? Kwa nini mtu huyu asifanyiwe? Anaita viongozi mbalimbali, wewe unajua hili swala? Unakuta viongozi walikuwa wanatetemeka wanapoulizwa na waziri mkuu. Sasa Mungu yuko kwenye dialogue na sisi. Anataka tuojiane hapa. Labda tuseme hii semina ni tuojiane. Sema amen, amen. Amen. Na kama Mungu anajua wewe amekutendea haki, lakini kuna mtu uko chini amepitisha mbinu zake usizipate haki, basi Mungu yuko katikati ya huu mkutano, atatoa amri ya haki ya kila mtu. Piga kelele, sema amen. Nasema hivi kwa sababu nimejaribu kumwangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amenishangaza anachofanya. Ni kama wakati ule wa marehemu John Pombe Magufuli. Alikuwa akiona mtu hajatendewa, anatoa amri pale pale, huyu mtu afanyiwe sahihi, apewe anachotakiwa. Amen. Na unakuta ofisi husika zinahangaika, zinaanza kushughulika saa hiyo hiyo kuitoa haki ya mtu ambaye hakuipata. Sasa naona kama hawa viongozi wetu wa nchi wamekuja kuingia kwenye Biblia, wachukue taratibu Mungu alizoziweka, watu wapewe haki. Sema amen, amen. Nimemkuta mama mmoja anasema amedhulumiwa shamba, nyumba yake, na watu wenye hela na wamebadilisha title deed. Waziri alimaliza hapo hapo. Akasema hakuna, huyu mama amekuwepo hapo miaka yote, nyie mmekuja hapa na ujanja wenu mnataka kumnyang'anya. Ikatolewa haki kabibi kenyewe kasese. Lakini akapewa haki yake uzeeni huko. Na mimi naamini kuna haki za watu zilizoko hapa zilizoibiwa katika ulimwengu wa roho mahali fulani au katika eneo lolote ambalo ni haki yako lakini huipati. Mungu anahitaji uipokee haki yako. Tuseme kwa pamoja amen. Nikilichukulia neno hili na kwenda kwenye kichwa cha somo sasa, Yesu na uzao wa mwanamke. Huku ndipo kuna kitu kinachoitwa kiimani, kiafya na kiuchumi. Haya ndio maeneo ambapo kuna watu, maeneo haya matatu: kiimani, kiafya, kiuchumi. Haleluya. Huku ndipo mahali kumecheleweshwa au mtu amedhulumiwa, ana haki ya kuwa na uchumi. Uchumi maana yake haki ya kuwa na uwezo wa kujikimu kimaisha katika kiwango cha kutokuumiza moyo wake. Haleluya. Sio lazima kuwa bilionea, lakini una uwezo wa kujimudu. Bwana asifiwe. Nikisema kujimudu, maana yake kila malengo ya kazi uliyokuwa unaikusudia kuyafanya unaweza ukayafanya. Malengo yako unaweza ukayafikia. Bwana asifiwe. Sasa kuna hili eneo linaanza kiimani. Amen. Limeanza kiimani, alafu linafuata kiafya, alafu linaenda kiuchumi. Kwa mimi nitaenda kwa kichwa hiki kinachojieleza cha mkutano huu. Haleluya. Tukienda kwenye eneo la kiimani, anaanza Yesu na uzao wa mwanamke. Haleluya. Sasa ili eneo Yesu na uzao wa mwanamke ni kwa sababu mwanamke amepewa majukumu kwenye uzao ya kubeba mimba na kuzaa. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tunamjua mtoto amezaliwa na mama fulani. Amen. Lakini huyo mama kwenye maandiko alikutana na tatizo lilompata kwenye andiko. Tatizo lilompata kwenye andiko. Huyu mama akaingia kwenye kitu tungeweza kusema laana. Sasa ile mwanamke huyu na uzao wake kuteseka.
Na watoto wake. Atabeba mimba, atazaa kwa uchungu. Wakamshinda. Kwa nini?
Kwa damu ya mwana kondoo. Ile lugha tamshinda inazungumzia yoyote aliyeamini katika
damu yake ndipo haki inapopatikana. Hiyo haki ipo kwenye hiyo damu. Hiyo damu ndiyo iliyomfanya adui hana nguvu na wewe kwa lolote. Sasa nataka nikutie moyo. Katika imani uko vizuri, sema amen, amen.
Piga kelele, sema niko vizuri. Sema nimekombolewa, ni mali ya Yesu.
Ukishakuwa unajijua wewe ni nini, ni wa Kristo. Amen. Hakutakuwa na mtu anaitwa huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, huyu ni
huyu ni huru. Hamna hiyo lugha. Wote ni mmoja. Sema amen, amen. Ukishakuwa mmoja, ile generation ya nani mkubwa nani mdogo katikati yetu katika ulimwengu wa roho hakuna hiyo.
Na lugha nyingine nje ya maombi. Inasema hivi, mtauambia mlima huu ng'oka. Sio kwamba mtaomba. Nafikiri hiyo naweza nikaieleza vizuri kesho, maana wanafunzi walishindwa kutoa pepo, alafu kukatokea shida. Ni nini? Kwa nini? Yesu akamwambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kumbe upungufu ni Mkristo anatembea lakini moyoni Yesu hamuoni machoni.
na Yesu, Unanisikia eh? Yesu alikuwa hayupo.
Kwa hiyo yule mtu analeta mgonjwa Yesu hayupo, kwa sababu sana
kwa wanafunzi, wanafunzi wameona Yesu hayupo, hizo ni gumu, maana hamuoni Yesu. Kwa hiyo walitakiwa waone Yesu ujasiri watoe pepo. Kumbe Yesu anatenda kazi zaidi, si kwenye eneo la kumuona kwa macho, ni kwenye eneo la rohoni zaidi. Waliposhindwa kumuona kwenye roho zaidi, basi hata kwenye mwili hawataweza kumuona tena. Hello. Jamani, watu wa Mungu, mpo vizuri? Hebu mpigie Yesu makofi mazuri.
Kwenye eneo la kiimani, hebu sema niko vizuri.
Niko vizuri.
Sema namwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namwamini Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amenisamehe.
Amenisamehe.
Nimesamehewa sana.
Nimesamehewa sana.
Wala hakumbuki makosa yangu.
Wala hakumbuki makosa Hata na sasa ameniweka huru mbali na vifungo vya aina zote ulimwengu wa roho Na katika mwili.
Hata na sasa ameniweka huru, mbali na vifungo vya aina zote vya ulimwengu wa roho na katika mwili. Amenitangazia haki ninayo, na sitanyang'anywa haki yangu.
Amenitangazia haki ninayo, Sitanyang'anywa.
Mimi ni mbarikiwa tena
katikati ya maadui
zangu, na hawawezi kunifanya lolote.
Amenitia mafuta
kichwani pangu kinafurika. Ameandaa meza mbele yangu yenye aina zote ya baraka za roho na
baraka za mwilini,
na hakuna adui, kwa kuwa wema na fadhili zake zinanifuata siku zote mwake siku zote. Amen. Pigia Yesu makofi. Mungu awabariki.
Asanteni kwa kunisikiliza. Hii neema ni kubwa sana. Sijui nimefurahi. Msikie kitu kama kimeingia ndani ya moyo, kikaondoka kitu fulani kanaonekana kalizuia baraka yako. Mtu yote
ni haki kwa maneno yao. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Nimezungumzia sana eneo la sisi kunyang'anywa haki kwa sababu ya watu wanaotuongoza kwenye midomo yao wakitufundisha maandiko. Kama utakoseshwa tu mdomo kidogo, ndugu zangu, umepotea. Mpaka uje urudi kwenye njia uelewe tena, inakuchukua muda na umeumia. Sasa ni vizuri
kuangalia sana maneno mtu anayezungumza masikioni mwako, alafu unaweka moyoni ukayamini, alafu ukayazungumza. Jilinde sana na hilo eneo. Hilo eneo ndio limewaua Wakristo wengi wasifike mbali katika imani. Biblia inasema kwa kuwa vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila elimu na mafundisho yanayoinuka kinyume
na Mungu.
Sasa ngome inayokaa
inayofanya vita na wewe kukufanya
na mtumwa.
Na mafundisho na malezi tuliyokulia ya kinyumbani, ya kiimani, ya kidhehebu. Hayo mafundisho usipoyaangalia vizuri yanakujengea ngome, hata ile elimu ya Kristo ikija haipati nafasi. Matokeo yake unabaki unang'ang'ana siku 10 kwenye maombi na hakuna kinachotokea. Sasa inachotakiwa ni elimu ya Kristo ije kwa kasi ndani yetu, ituonyeshe haki tulionayo na tuipate haki yetu. Ukishaipata hiyo haki, unyang'anywi, haunyang'anywi. Sema amen. Tunaenda kutoa matoleo na sadaka, tunaenda kutoa sadaka zetu.